Ya Saimo iko kwa hiyo hard drive.
Ushaweka?
Tuta nini? Iko kwa hiyo hard drive.
Huko.
Bado kwani inaziko huku?
Hapa ni mazishi matanga.
Sawa, utaanza kwa majina alafu tuambie.
Kwa majina mi naitwa Patrick Nderitu Kariuki. Mwenye aliuliwa on Monday anaitwa Duncan Nderitu Mwangi Daniel. Sasa ile kitu ili happen, to make the story short, polisi walikuja hapa Hilton, wakakuja na double cabin, walikuwa polisi wanne, walikuwa na madam na wanaume watatu. Wakakuja wakashika kakijana kadogo, wakasema kako na bangi. Kusema kako na bangi, kakuwa nayo, kakasema kataingia kwa ile Land Cruiser. Ile kuresist kuingia kwa Land Cruiser, polisi alitoa chuma ama hii mathiokore hiyo Masai, akampiga huku kwa mgongo. Raia waliona ubaya na wakapiga nduru, lakini walimfungua ile pingu, walifungua huyo kijana pingu. Lakini sasa walikuwa washapiga risasi tatu juu, lakini hizi mbili ule mama juu ya nini hakuweza, ali point hivi, hapo ndio penye walishikia Dan wetu, alipigwa kifua na akapigwa hapa. Hiyo ndio kitu mimi najua, lakini polisi walikuwa wamekujia Murungura. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema tu. Hongo, yani hongo, hongo, hongo.
Baada ya hiyo ilikuwa
Baada ya hiyo wakachukua hatua mkononi. Patrick Maina ni anko wangu alikufa, wakachukua hatua kumuua, na nataka sheria, nataka sheria ingine zaidi ya sheria. Na hiyo sheria ya serikali tutaki, nataka sheria yetu. Hii kijiji waangalie huko, waangalie huko mbali.
Sawa sawa. Asante.
Hamjambo.
Na tujambo, tuanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Zipora Njeri. Huyu mwenye aliaga dunia ni ndugu yangu. Tuseme mimi nilikuwa nimekaa tu hapa nyumbani. Nikasikia manini nini zikirushwa juu matear gas. Hisi nikatoka. Nikutoka kufika kwa duka fulani hapa hivi kwa kona. Mimi mtu wa kwanza kukutana naye nilikuta ndugu yangu amebebaniwa na wanaume wanne tayari amewekwa chini. Sasa mimi nikaanza kung'ang'ana kuwasaidia kumweka kwa pikipiki. Sasa hapo hivyo ndio nikaacha wengine wakampeleka, mimi sikujua kile kilikuwa kinakula kingine. Ndugu yangu kwa na auzagi bangi, huwa avuti sigara, auzagi chang'aa mabusa, mimi sijui wamemuuliza nini, sijui wamemuua kwa nini. Na wenye kumuua au maskari wamezoea kukuja hapa kila wiki, kila wiki anakuja anaitisha mtu pesa. Na wakiitisha pesa waitishagi chini ya 10,000. Hebu niambie na hii uchumi, 10,000 utawatolea wapi ndio wape? Ama niwafurahishe? Ukijaribu kumwambia kuna hapo hivi ndio anaanza kuchukua hatua kwanza kutulete juu. Akushike aenda kwa kuwekelea ulikuwa na bangi. Akushike sijui anza kukuambia sijui ulikuwa confirm. Najua sisi kazi yetu tunafanya hapa hivi yenyewe tunafanya kazi ya kunia, hatufanyagi uhalifu ati ya kuchukua bunduki tu tukaue watu huko nje ati ndio tupate chakula. Huyu anafanya kazi hapa hivi anapiga hizi migondi ndio anauzia watu ndio apate kitu ya kukula. Sasa ndugu yangu alikuwa mtu innocent, asijui ni walimuuliza.
Maina alikuwa mzima wa afya
Hakuwa na shida yote ndugu yangu. Ni ndugu yangu hata nyumba anaishi hapa hivi. So tunakuwaga naye. Hakuwa na shida yote ndugu yangu. Alikuwa tu mzima kabisa na hata tena hatakuwa amelewa. Tuseme ati nini? Angechukua chochote ati awagonge ama nini, hapana.
na ako na familia, mke, watoto.
Bibi hayuko, alikufaga. Alikufa kitu 2023. Haya, hata first born yake tena alikufa last year na tukamzika. Sasa tayari sasa naye ameenda, amewacha watoto wanne. Alikuwa na watoto watano, mmoja tulimzika last year, sasa amebaki na watoto wanne.
Hao watoto wako na miaka kama ngapi?
Ni wadogo juu wa kwanza ni kama ako na nini 15 years.
Wa kwanza ako na 16, wa pili sijui ako na 13, hao wengine ni 8 na ni nini na 12 hapo.
Baada ya kifo chake, mumejaribu kufuatilia na polisi na mumepata majibu gani?
Hii tuseme mimi tangu sikio sijaifika toka hapa hivi nikaenda ku nini juu mimi nilikuwa nimeisha nguvu, mimi sijamanya nafuata ni ndugu yangu mkubwa.
Wito wako kwanza, kabla tuende kwa wito, kama familia mmeathirika kivipi na hii kifo yake?
Ni hatujaathirika juu ndugu yangu hakuwa na shida. Juu hakuwa ameenda maandamano nini waanze kumu.
Yaani nasema namaanisha ni imewa affect kivipi kifamilia ya?
Imetu affect juu hata hatuna amani hata hivyo, hatuna furaha. Juu kitu ya kwanza, si tuliachwa na mama yetu kitambo, si ndio yenye tumejilea hivyo venye unatuona ndio tukafika hapa penye tuko. So wametunyima haki yetu juu hatuna wazazi wenye wanaweza tupigania. So tunaomba wa IPOA, Human Rights watusaidie ndio tupate haki yetu.
Sawa sawa. Kuna kitu ungependa kuongezea?
Mimi ningeongezea tu kusema serikali wache kutumaliza. Tuko na haki ya kuishi hapa Kenya. Hapa hivi ndio tulizaliwa na hapa hivi tunaishi. Tunastahili tuishi hapa hivi. Hatuwezi enda nchi nyingine. Hii ndio nchi yenye tuko. Na tupe tu haki ya kuishi. Imagine kama unaweza kuto tu uliwe na huku umefanya makosa yote. Inamaanisha nini? Hatuna haki hapa.
Na message yako kwa mapolisi ambao wanakujanga hapa kukusanya hongo?
Mimi message yangu ni kuambia usiwahi kanyanga Hilton hapa. Ni kitu iko.
Mapolisi ni wa station gani na alikuwa na miaka ngapi Maina?
Hao wametoka upande ya Central. Tunasumbuliwa mpaka wengine wako hapa Kaptemba kuna posti hapa, tuseme tukuagi na amani. Hebu niambie, nimeuza nini? Nimenunua unga kilo 7. Nimenunua unga kilo 7.
Angalia hapa.
Haya, na hiyo unga kilo 7 ni busaa mtungi moja. Nipate tu shilingi 200 peke yake hivi ndio watoto wangu wapate kitu ya kukula. Alafu mtu akuja kuambia umpatie shilingi 5,000. Nikimwambia sina hapo hivi ndio nini shida inaletaga. Na nataka kila wiki akuwa akipatiwa. Mimi mwenyewe niko na watoto kama hawa. Mimi hatuna kwenye tuna tegemeo letu ni hapa hivi ndio tukule. Nini tunauza hiyo busama nini ndio tupate kitu ya kukula. Kilo 5 mtu akuja kupatia kuambia kutoa shilingi 5,000, 5,000 nitatoa wapi? Nikimwambia sina hapo hivi ndio anaanzaga mambo. Sema mimi naweza kukushika, tuko na pombe mingi police station, naweza kukustakia pombe, naweza kukustakia bangi, naweza kukufanyia nini? Si tunaomba haki yetu, waachane na sisi na maisha yetu, tusumbui, hatuandamani, hatufanyi chochote, ni wanatuulizaga.
Polisi wakikujia hizo pesa wanasema hizo pesa ni za nini?
Si ni hongo yao, si wanaenda kukula mamera huko na mamegoka na si ni sisi wanaenda kufanya sherehe zao. Juu kuna wengine wanaweza kuja sema hapa hivi ati sisi ndio tunafaa tulipie watoto wa school fees. Tunashindwa kwani sisi tunanga watoto? Pesa zetu ndio zinafaa tuwalipie nazo school fees. Tunauliza kama tuko na haki ya kuishi hapa Kenya. Mimi hata nilikuwa naambia Sagodi kama kuna kwa na nchi nyingine watoto twende. Tuondoke hapa Kenya.
Sawa basi. Daniel alikuwa na miaka ngapi?
Daniel akona alizaliwa 1978.
Haya, pole.
Karibu.
Jina.
Kwa majina naitwa Peris.
Peris nani?
Naitwa Peris Njoki. Huku ni home. Huyo mwenye aliaga ni my cousin. Mi naishi Kiamunyi. Tuko na huzuni mwingi kwa sababu huyo kijana tuseme ni rika yangu, juu hata mi ni wa 78. Ni kijana hana maneno, anaga ukorofi, ni mpole. Naona alikuwa ameenda kupiga changarawe yake pale chini apate daily bread ya watoto wake. Bahati mbaya naona vile ilimkujia akashutiwa. Hiyo kitu ni kwa familia ni uchungu. Naona alipotea, ana bibi, ameacha watoto, mtoto mkubwa ni wa 15 years, ataangaliliwa na nani? Sasa mimi nauliza serikali watupe amani, tuomboleze kwa amani na waache kutuharass. Si tuna maneno, si tunataka justice kwa Dan. Just that. Yeah.
Kwa majina anajulikana kama Patrick Maina Mwangi. Mimi ni ndugu mkubwa wa Daniel Nderitu, ni wa tatu, amenifuata watatu. Mi yangu si mingi, yangu ni justice ifanyike kwake. Juu mwanzo Nderitu alikuwa na bibi na watoto wanne. Bibi yake aliaga 4 years back, na sasa hii ndio amerudi ameaga, amewacha watoto. Watoto wamebaki sana, ni jukumu sisi tukawa nini kama ndugu zake tuangalie watoto. So ningeomba tu justice pia ifanyike, pia watoto pia waangaliliwe hivyo tu. Yangu si mengi.
Mmefuatilia kwa polisi mjue uchunguzi umefika wapi ama hali iko namna gani?
Jana nimeshinda na IPOA, tumesukuma, kuna pia tumefikisha. So kesho tunatarajia tunaweza enda postmortem kesho.
Pengine mmerecord statements na IPOA.
Yeah, tumerekodi statement na IPOA, hata sasa narudi na watu wengine Wanne kufanya statement. Yeah.
Na kwa polisi?
Watu wangapi wamerekodi saizi so far?
So far ni wanne.
Angalia huyu.
So far ni wanne. Yeah.
Wanataka unieleze yani kwa sentensi umerecord so far watu wangapi wamerecord statement kwa IPOA?
So far watu wanne ndio wamerekoda na kuna wengine willing zaidi ya 10 kwenda kuandika statement. So zile challenges ziko huku, si unaona vile hali iko. So ndio nataka nichukue gari yangu na wakimbize waweze kwenda kuandika statement. Yeah.
Hali iko vipi saizi kwa ground?
So kwa ground kumetulia kidogo, hakuna vurugu, lakini kando barabara nikienda town nilikuwa nimeona askari kwa barabarani. Na sijasema kuna aina kind of harassment hapa, hapa kwa peaceful na that's what tuko hapa tunapanga vile maombolezi itaendelea. Yeah.
Sawa sawa.
Hiyo itakuja later after postmortem ndio tutapanga hiyo mambo ya mazishi ni lini, na hivyo tuko due process ya kupanga sasa. Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
Asante.
Okay.
Boni, toka. Usiangalie kamera. Usiangalie kamera.
Lakini hiyo nini mkate?
Sawa sawa.
Hiyo harassment pia mnaweza kata.
Gonga, gonga. Na twende tukafanyie kwa nini?